Wanafunzi watano wa Mahajunaid Islamic wamedhaminiwa gharama za kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kujiendeleza katika masomo yao ya kidini. Akizungumza baada ya kupokea msaada huo, Samir Zulfika Ramadhan ambaye ni mudir wa Mahajunaid Islamic ametoa shukrani zake za dhati kwa yule aliyejitolea kuwasaidia watoto hao na kuwataka vijana hao wahakikishe lile wanaloliendea wanalikamilisha kwa kufanya vizuri katika masomo yao.
Alhamdulillah, baada ya kupokea mzigo wa pesa ambazo zitajumuisha ndani yake gharama za tiketi, gharama za visa, masala ya vyeti, kule anakokwenda, ikama yake na mambo yote ya lazima ambayo insha Allah tunatarajia vijana hawa watakwenda na watapata elimu nzuri na watarudi kwa ajili ya kuja kuwanufaisha Waislamu wa Tanzania nzima, si Zanzibar peke yake. Bila shaka mtu aliyokwisha kupatiwa msaada kama hivi, basi lazima ahakikishe kwanza anamaliza masomo yake yaliyopangwa, hakatizi masomo njiani. Pili, anahakikisha lile aliloliendea alikamilishe kwa kusoma kwa bidii, apasi vizuri. Tatu, atakaporudi ayafanyie kazi yale ambayo kaenda kuyasoma, ili wale waliochangia kuanzia walimu kumsomesha, kuanzia wazazi waliomsimamia na mpaka wafadhili waliomfadhili, wote wale zile thawabu walizotarajia waweze kuzipata.
Samir ametoa wito kwa wale wote wenye uwezo kujitokeza na kuwekeza katika masuala ya kidini.
Kwa hivyo tunatoa wito kwa wenye hali zao wachukue mfano mzuri wa huyu ndugu yetu, na Mwenyezi Mungu ambarikie, amzidishie alichonacho, amzidishie imani, ampe imani ya ziada ambayo itaweza kusaidia umma wa Kiislamu na amuondolee kila balaa.
Vijana hao watano waliobahatika kupata msaada huo ni vijana ambao wamepata alama za juu katika masomo yao ya kidini katika chuo cha Mahajunaid Islamic, lakini pia ni vijana ambao wametoka katika familia zenye hali ngumu ya kimaisha.